Sakali, ndani ya Tubonge this morning, nilikuwa napitia story moja ambayo imeleta mdahalo mkubwa sana kati ya mwanaume na mwanamke. There's a lady who is married na the lady is complaining. Ako na malalamiko makubwa sana dhidi ya mume wake.
Anasemaje?
Anasema kwamba yupo katika ndoa, ndoa ambayo ni ya ndoa ya miaka 5.
3, 5 years.
5 years. But anasema kwamba mume wake, the husband, anapenda sana kusupport the mamake mwanaume kuliko vile na support mamake mwanamke financially.
Kwa hivyo mwanamke analalamika kwamba mamake yeye hapati support kama ambavyo mume wake ana support mama yake.
Mama yake. There are two mothers here. The mother that belongs to the wife, the mother to the husband. So wife ana complain kwamba mume wake ana support sana the mamake ambaye the mother to husband kuliko venye ana support the mother to the wife financially. You know?
Yes.
And the husband anasema kwamba jamani, mimi nahakikisha kwa hii nyumba kwamba nafanya kila kitu, watoto wawe vizuri, wewe uwe vizuri. Lakini pia huyu ni mamangu amenizaa. Nilikuwa namsupport hata kabla tukutane na wewe. Ni jukumu langu kusupport mamangu. Sijakataa kusupport mamako, lakini nitamsupport kwa kiwango ninachoweza. But the wife anataka kwamba iwe the same, kwamba vile anatumia mamake mzazi 100 na huku kwingine pia atume 100.
Najua swali moja ambalo litaulizwa pale ni kwamba huyu ni mamangu na huyo ni mama yako na mama yako
Bro, unaisema vibaya.
Ni mfano, naruhusiwa kutoa mfano kwamba huyu ni mamangu na huyu ni mama yako na mama yako ako na watoto wake wengine.
I didn't see that coming, bro. I didn't see that coming.
Ako na watoto wake wengine wa kiume kama mimi jamani. Sasa hawa watoto pia kwani wao wasaidii mama yao?
Bro, bana, be nice. It is still morning, bro. It is still morning. Be nice, bwana. Mwami.
Sakali na Okumu pale Nairobi Capital City Kichikuu.
Hatujambo, daddy.
Tuonyesha mtu wewe kana kauni maskini mjani ukisema hivi ukitaka kumsaidia ukituma huko usimwambie pesa yenye umetumia mama yako.
Nitumie mamangu tena nikijificha jamani.
Usimwambie.
Usiambie mkeo kwamba unasaidia mamako.
Wewe usimwambie hiyo vitu. Unajua wanakuanga na kinyorio wengine.
But can you support mother-in-law the same way una support your mother financially, Omwami?
Lakini usitaki kusupport nusu nusu, hapana, wewe msupport tu vile kama mnajiweza. Ukituma kwa 200 ukitumia mama mkwe 100 ni sawa.
But wife anataka utume 200 200. Radio Maisha, hello.
Hello, ndio Maisha.
Yes, mambo vipi?
Wapo, hiyo ni Mudhara kutoka Likoni.
Tuambie daddy.
Kutuma pesa wafaa kutuma pesa kumtumia mama ukiwa nayo kabisa na ufai kujificha kabisa. Na huyo akutumia mama mkwe nani ile kwa kutaka kwako.
Oh, mama mkwe kumtumia ni kutaka kwako, si lazima.
Si lazima.
Atumiwe na watoto wake.
Hey guys, be nice bana. Radio Maisha, hello.
Sakali. Abu. Shukuru kutoka Virembe.
Karibu sana Shukuru. Unasemaje bwana?
Mimi niko salama.
Yes.
Sakali, wacha nikuambie, kama umeoa ama ukitaka kuoa, kuwa na mtu na msimamo maishani mwako.
Yes.
Mambo na kujificha kufanya kitu hiyo si kitu mzuri. Unajua hiyo inamaanisha hata bibi yako akikwambia hata uwe mama yako utaenda kumua, lakini yafaa ukuwe mtu wa kubalance maisha. Ujue mama yangu, hii kitu naweza fanyia mama yangu na hii naweza fanyia bibi na hii naweza fanyia mama mkwe.
Yes.
Balance hao watu. Lakini mambo ya kusema ufiche tena, ambia bibi pesa hii, pesa nataka nipe mama yangu hii, muonyeshe tena, umuonyeshe hata mama yake. Na hata ile yenye unataka kubaki naye. Kwani kitu kingine itakuwa hapa atakuwa. Hiyo ni pesa yako. Kwa mtu wa msimamo. Mama na kujificha, achana na hiyo.
Okay.
Sakali, nadhani kwamba katika hii hoja tukimalizia, unaambiwa kwamba usifiche, kwani si huyu ni mamako na yule ni mamake.
Yes. Lakini Okumu, unajua wanasema wakati watu mnaoana mnakuwa kitu kimoja. Na ni vizuri wakati mwingine unapiga balance ile, unahakikisha kwamba unajua there is a story, sijui kama naweza nikakwambia story ya awamu inayokuja. There is a story that was once told ya tunaenda kuona mama, tupitie supermarket tununue vitu.
Utaniambia.
Then wakati mnakwenda pale supermarket kununua vitu, sasa yule anaokota vitu vidogo akidhani unaenda kuona mama yako. Mkifika barabarani anamwambia, tulikuwa tunaenda kuona mama yako, mama yako pia ni mamangu. Anasema, turudi supermarket tena. Anamwambia, ah.